Siasa, siasa na kupenda kwa moyo wangu wote. Haya ndiyo mambo ambayo unafaa ujiambie wewe kama mgombea wa jimbo lolote lile, kwa sababu matokeo huwaga ni mawili, aidha upate ama ukose. Sasa basi, kuna wale wananchi ambao walikuwa kwenye vyama fulani vya upinzani. Kwa mfano, naweza nikasema wazi wazi vilikuwa vyama vya Chadema na vyama vingine, walivyoona kwamba wao huko wameshindwa kufiti, wakaona sasa hapana, tunatakiwa tubadilishe uelekeo, ama kwa sababu zao zingine wakaona sisi tuhamie Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Sasa basi, huku nako mambo ni ya moto vile vile. Sasa hivi wamekutana na rungu zito ambalo limewafanya watolewe nje kwenye majimbo hayo. Sasa hapa nakuletea listi ya wale wagombea wote ambao wametolewa nje kwenye majimbo ambayo walikuwa wanagombea, na pia nakuletea maoni ya watu ambayo walikuwa wakieleza kama vipi, kwa nini wametolewa kwenye majimbo hayo. Na mapokeo ya watu pia kwenye wao wagombea kutolewa kwenye hayo majimbo. Sasa kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho na uniambie wewe unajisikiaje baada ya hawa watu kumwagwa ama kupigwa rungu. Haya, sasa tunaanza na mgombea wa kwanza ni Ester Matiko. Huyu yeye alikuwa akigombea jimbo la Tarime mjini, na wanatarime waliweza kuombwa kula, wajumbe wote wa Chama cha Mapinduzi. Aliweza kujieleza, lakini naona maelezo yake hayakuweza kumfikisha mbali kama ambavyo mwenzake aliyeshinda. Sasa basi wajumbe wakaona hapana. Watu wana comment kwamba hawa wajumbe ni watu wa maana sana, wamenikinusuru chama chetu na wasaliti. Hawa wangeleta mbegu mbaya sana, hawafanyi siasa, hawa ni matapeli tu, chama kina watu muhimu sana. Wengine I am really happy for this, na DJ tupigie wimbo wa 20% tamaa mbaya. Wengine wakisema safi, wengine asante Yesu, wengine hii ni habari nzuri, mwingine akasema haya aende kulima vizimba vya samaki. Yaani mambo ndio kama ambavyo umeyaona, watu wakionekana kufurahishwa na mambo haya ambayo yameendelea. Sasa twende kwa mgombea mwingine ambaye yeye ni Peter Msigwa. Huyu yeye alikuwa huko wapi? Iringa mjini, na huko alikuwepo anaomba na yeye kula ili aweze kuongoza Wanairinga, lakini Wanairinga na wenyewe pia wamempiga chini. Huyu Peter Msigwa yeye alitoka Chadema na akaja CCM chama tawala, ambapo yeye pia ni mchungaji. Wasifu wake mwingine ni mchungaji. Na hawa ndivyo wananzengo wanavyosema. Wanasema wajumbe hawataki soda, wanataka 600 zao. Haya ndiyo matunda ya usaliti. Bora mhuni kakutana na wahuni wenzake. Kiswahili alichotumia ni kigumu sana, yani amekuwa kisiki. No reforms, no election. Wengine wanasema aende ACT Wazalendo akagombee urais, hao ndio wakupe wanaotaka kutunyonya. Mwingine tumbo la njaa hilo. Wengine anasema CCM wana akili nyingi na ni master plan. Hawa wote waliahidiwa majimbo. CCM walichokifanya wakaanza kamati kuu, wakarudisha majina, then wakajiondoa kwenye lawama, wakawaacha wajumbe wawachinje. Hapo hawawezi tena kuuliza majimbo walioahidiwa yako wapi. Watajibiwa tumerudisha majina yenu, mmeshindwa kujipambania. Mambo ni ya moto sana. Nachopenda ni kwamba wananchi wao wapo pamoja na CCM, yaani kazi na utu, twende mbele kwa mbele. Sasa twende kwa mwingine ambaye na yeye pia ameweza kutoka Chadema na kuja huku CCM na alitangazwa kwa mbwembwe nyingi sana, ambaye huyu yeye alikuwa yupo maeneo ya Bunda mjini. Huko Bunda mjini alikuwa anapambana apate chochote kitu, lakini sasa wajumbe wananzengo wote sio watu wazuri kama ambavyo umesikia watu wakisema. Wanasema wajumbe safi sana, bado Msigwa. Mwingine wanasema bado anapumua, wapige kichwani. Mwingine anasema ametoka Leicester City amerudi Barcelona, mwishowe katolewa tena kwa mkopo. Yaani watu wanacheka, wanainua mikono juu. Kazi nzuri wajumbe, msicheke na wowote. Haya, wengine anasema eti alikuwa kwa mkopo Chadema. Mwingine anasema DJ msindikize na kibao gani? Yaani mambo ni mengi sana.
Lakini yote kwa yote, hawa ndio wananchi na wanafaa pia wasikilizwe, kwa sababu kila mtu ana maoni yake upande wa mambo ya siasa. Mwingine anakwambia yani sinywi chai tena, hii taarifa ni chai tena. He, kasheshe. Haya, wengine wanasema amepigwa za komwe, lakini sasa hivi tuko kwa mjumbe mwingine ambaye huyu alikuwa kwenye jimbo la Ikungi, sio Ikungu, ni Ikungi Mashariki, ambapo wanasema wamemkataa Nusrat Hanje, kura za maoni hazikutosha, hivyo basi wameenda na mtu mwingine, ambapo sasa kwa Nusrat Hanje naye waliweza kumtolea maneno mengi pia. Naomba nikusomee, ehe, uyaweze kuyasikia na uyapate. Ehe, mambo kama hivi, haka kadada kwa kujiona muhindi. Wengine baba, tunashukuru kwa rehema hizi na baraka zako. Wengine wanasema safi sana hawa, wanatuharibia bunge. Wengine wanasema safi, wengine wanasema kome kutangatanga, wenyeji hawawezi kuwaachia wahamiaji. Wengine mbwembwe zote zile, Mwarabu wa Kinyaturu. Wengine CCM ya Mbowe leo Mungu kafanya, no reforms no election. Wengine walifikiri miaka 5 mingi kwamba pengine hawakutenda haki huko majimboni. Wengine na kuchakupa na pesa walikula. Wengine Mungu tunakushukuru kwa hili. Wengine swafi, wengine kamdomo kimemponza, ana kamdomo mno, mwingine wamemnyosha. Yani maneno ndiyo kama hivyo ambayo unayaona. Mimi niseme tu kwamba wajumbe poleni, lakini hii ndiyo siasa. Sasa tunakwenda kwa mama yetu mwingine ambaye anaitwa Grace. Yes, Grace yeye amekuwa akiwania jimbo la Kalenga, lakini huko napo na yeye wameweza kumpiga chini. Yeye alitokea Chadema na kwenda CCM, lakini ndio hivyo tena, bila bila.